Bishop Mwai, na ikiwa kwa niaba ya hilo kanisa kuna mchungaji yeyote ako huko, tunaomba tu ukuje huku mbele. Tunaheshimu utumishi, tunaomba ukuje kwa hii tent, ni yako kama mtumishi wa Mungu.
Thank you. Dada Mercy. Makofi yale mazuri kwa Bwana Yesu jamani.
Haleluya. Uinuliwe mwana-kondoo uliyekufa, sasa
yu hai, umeyashinda mauti. Tuluka, tuluka. Uinuliwe mwana-kondoo uliyekufa, sasa yu hai, umeyashinda mauti.
Pokea sifa,
pokea sifa, mwana-kondoo uliyekufa, sasa yu hai,
na sasa, umeyashinda mauti. Pokea sifa,
pokea sifa, mwana-kondoo uliyekufa, sasa yu hai, umeyashinda mauti.
na sasa, Ndiyo maana tunasema hakuna mwingine chini na juu.
Oh,
hakuna mwingine kama wewe. Oh, ndiyo maana tunasema
hakuna mwingine chini na juu. Hakuna mwingine kama wewe.
Ndiyo maana twatangaza
hakuna mwingine chini na juu.
Oh, hakuna mwingine kama wewe. Ndiyo maana tunasema
hakuna mwingine chini na juu. Hakuna mwingine kama wewe.
Ndiyo maana tunasema
hakuna mwingine chini na juu. Hakuna mwingine kama wewe. Oh, tunasema hakuna mwingine chini na juu.
Oh, hakuna mwingine kama wewe.
Ndipo maana tunasema
hakuna mwingine chini na juu. Oh, hakuna mwingine kama wewe. One, two, three, twende. Stima.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Brother, kuja. Huyu ni my co-MC. Na requirement ya mbere wa MC nthi, mbere ubati kwithirwa wina kireru gikingi. Bwa yelu ukethirwa wina kiu kinene. Karibu.
Asante sana ndugu yangu, and asante sana. Thank you so much. Naomba katika ile nafasi tumefika. Thank you my co-MC, Dr. Thuranira, for such a wonderful run of the program. Kwa hivyo naomba kwa wale wote including Dr. Thuranira na wale wameongea, marafiki, majirani, chief, neighbors na wanafamilia, nisaidie tuwawekee hapo. Nisaidie tu mkono kidogo, tuwawekee hapo. Tuwawekee hapo. Kwa wale wanaume wote wameongea, weka strong, angusha. Kwa wale ladies wameongea in this forum, weka hapo maua kwao, angusha. Asante sana. Thank you so much. I'm coming to a second forum of this particular program. And katika hii nafasi nimepatiwa, naomba kwanza niwatambue wanafunzi ambao wameweza kujumuika na sisi, ambapo mtoto mmoja wa Diblo anasoma pale. So kama umetoka Materi Girls, ningeomba tusimame mahali tulipo. Materi Girls, thank you so much. In solidarity, tuwapigie makofi. Asante sana. Kwa hivyo katika hii nafasi, wengi wetu naona tulitambuliwa na my co-MC na committee chair wa Nairobi. Kwa hivyo sitarudi tena kufanya vile. Nikikumbushwa ni kwamba kuna wanafunzi kutoka Karatina University, tuko hapa hivi. Mahali tulipo tusimame. Karatina University, hata kijana mwenyewe asimame. Tuwapigie makofi. Thank you so much. Tuendelee na huyo moyo, comrade forever.
Kwa hivyo, katika hii nafasi, naomba kwanza, najua familia ya Isaac imekuwa very instrumental katika hii mazishi ya leo. So mahali tulipo, nataka niite Isaac Kiunga, Engineer Isaac Kiunga, nafasi ni yako ya kunena machache kuhusu Diblo. Wakati anapokuja, nataka niwakumbushe kwamba kuna nyumba yenye mabati ya blue on my far end. Hapo ndio tuko na washrooms for both ladies and gentlemen. Anku wa Kimiru, ukethira kwina nyumba e blue, ina ibati ria blue, ukenda witethia, twite njira ira. Karibu, engineer.
Thank you, MC Willy. Good afternoon. Habari zenu? Bwana asifiwe. Mweni bwinthe. My name is Isaac Kiunga, and Diblo is my cousin. Sometimes I don't even have words to really express how I feel right now. It's a roller coaster of emotions. But what I know that he is resting in peace. The team that you've seen here, Kieiya Hardrock FC, they used to inspire us when we were young. And Diblo named me Karembeu, and that was in form of, like, because there was a guy, a French player by the name Christian Karembeu, and he looked at how I was playing and was like, "You're playing like Karembeu." And I mean, the same thing you heard about our cousin here playing football, akicheza, eti mpira inaenda inaangushwa kwa choo. It was happening in my family too. Kwetu nyumbani ilikuwa hivyo, na mara nyingi tulikuwa tunacheza na Mutembei and Patrick, I think ako pale pia, na kijana mwingine wa sister yangu alikuwa anaitwa, ako bado, anaitwa Douglas Muriithi. So sisi pia tulikuwa hivyo. Mpira kila siku inachomwa, saa ingine inarushwa kwa choo, lakini bado tunaendelea. Na kusema kweli, Diblo ameacha part kubwa sana kwa roho yangu. Yeah, may he rest in peace. Thank you guys.
So naomba let us appreciate engineer, tumwekee hapa. Naomba tu tufanye hivi kwa leo. Strong yake, pole brother. Tumwangushie. Asante. Naomba tukiingia sasa, nitaomba nikikupatia nafasi, tafadhali tuongee tu dakika moja, manake niko na speech mbili tatu ambazo ningependa marafiki zetu waweze kuomboleza ndugu yetu. Katika hii nafasi, naomba katika ile kikundi ya SJAK niweze kumuita their president, Mr. Waindi, akuje apeane rambirambi zake. Baada ya Waindi kukuja, nitaomba Mr. Nabea wa FKF ajitayarishe. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina, mi naitwa James Waindi, mi ndo president wa Sports Journalists Association of Kenya. Tumekuja hapa watu kama 15. Ningependa wasimame wanijoin briefly. SJAK members, kindly join me. Yeah, most of these guys were Diblo's colleagues.
Wengi wao wanafanya kwa radio, mnasikia sauti zao na hamjawahi kuwaona. I'll introduce them very fast. Nikianzia hapa, huyu ni Fred Arocho, ama mseme tu jina zenu haraka haraka.
Mimi naitwa Fred Arocho.
Ongea, ongea. Sema tu jina.
Mimi naitwa Dennis Mabuka.
Samson Ateka, Organizing Secretary wa SJAK.
Naitwa Hassan Mwana wa Ali.
Jina langu ni Brandon Asiema.
Kwa majina naitwa Maximila Wafula.
Kwa majina wanasaita Ben White the champion.
Jina langu naitwa Kaka Zema.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi kutoka Radio Citizen na pia executive member SJAK.
Bwana Yesu asifiwe. Steven Mkangai Baba Nora. Omwana wa Nora. Asanteni sana.
Dakika moja tu msiende. Protocols observed, eh? The family of Paul Diblo Kaberia, members of the media fraternity, friends and mourners. We are gathered here today with heavy hearts, enveloped in a profound sense of loss that words cannot capture. On behalf of SJAK and the entire sports journalism fraternity, I stand before you to mourn, not to mourn, but also to celebrate the extraordinary life of our colleague, brother, and friend, Diblo Kaberia. Diblo was not just a member of SJAK. He was a pillar of our community. To many of you, he was the distinct voice on the airwaves. To us at SJAK, he was also our leader on the pitch, the dependable captain of SJAK FC. As a captain, Diblo did not just wear an armband. He embodied leadership. He rallied the team, commanded respect, and brought us together with the same energy he brought to his daily work. If there is one trait we will all remember Diblo for, it was his authenticity. Diblo was an open-minded and straightforward person. He was a man who never minced his words. In a world where people often hide behind diplomatic pleasantries, Diblo gave it to you straight. You always knew where you stood with him. And that rare honesty is exactly why we loved and respected him. He was a man deeply dedicated to his craft. I vividly remember in June last year, when the association nominated him to cover the CECAFA Women Championships in Dar es Salaam, Tanzania, Diblo went above and beyond. He did a splendid job, working tirelessly to ensure content was sent back in good time to be shared with all media houses. He gave everything to his passion, ensuring the stories of our athletes were told with passion and precision. The tragedy of Diblo's passing was compounded by how hard he fought and how close we were to supporting him. I remember our very last conversation on May 18th. Diblo sent me a pre-authorization form for a surgery he desperately needed. The cost of the procedure was 120,000, a sum that he did not have at that time. Seeing our brother in need, I immediately informed the members of the association, and true to the spirit of solidarity, SJAK members swung into action and immediately started raising funds to ensure our captain got the treatment he deserved. It breaks my heart that despite our collective urgency, the hand of death snatched him away before the procedure could be conducted. As we lay Diblo to rest, we must not shy away from the hard truths that his illness and passing bring to light.
I want to use this platform to strongly urge media owners across this country to take employees' welfare seriously. Journalists, presenters, content creators are the drivers of any media organization. Without them, there are no stations, no newspapers, no digital platforms, and no revenue. It is disheartening to see the people who drive the industry struggle to access basic health care. They fall resiliently ill. We must do better for our frontline professionals. Employee welfare should not be an afterthought. It must be a priority. Even in our grief, we have seen the absolute best of humanity through his trial. I want to personally laud and thank two of our colleagues, Dennis Mabuka and Fred Arocho. The duo proved to be ultimate definition of being a brother's keeper. When Diblo was sick, you did not just send well wishes from far. You visited him severally and stood with him, offered comfort, and ensured he knew he was not alone. Thank you for showing him such profound love and companionship in his final days. SJAK recognizes your selflessness. To the family, we share in your grief. SJAK has lost a loyal member and a great captain. But we all know you have lost a cornerstone. We pray for your fortitude during this difficult time. Diblo, you played your match, you commanded the midfield of life, and you kept the faith. The final whistle has blown too soon, but your legacy remains intact in our hearts, in the archives of Kenyan sports journalism. Rest well, Diblo Kaberia. Asanteni sana.
Asante sana SJAK, mkiwa mmesimama hapo hivyo tafadhali, naomba tujipange kidogo hivyo. Camera person, tafadhali hatutawaita tena kwa sababu ya picha. So we do the photo at this particular moment. Camera person, ningeomba tukilie kidogo kwa jeneza ndio tuweze ku... Nimeambiwa watoto wa Diblo waweze kuingia kwa hiyo picha. Watoto wote wa Diblo. Alafu ningeomba tuweze kufungua katikati ndio tuweze kupata the theme of the day. So watoto wa Diblo, watoto wote wa Diblo. Asante. So camera person, let us have this one, eyes in front. FKF, Mr. Nabea. Na Mr. Nabea akiongea, kama kuna watu wengine wa FKF tuandamane na yeye. Ataongea na tafadhali naomba tu peke yake azungumze. So Mr. Nabea tuwe standby. Haya, tukiwa tumesimama hapo hivyo, nafikiri FKF pia anakuanga mmoja wenu. Karibu tafadhali, tumpe mic. Asanteni sana, tunaweza kuketi. Baada ya Mr. Nabea kuongea, nitaomba marafiki, nitaomba National Olympic Committee representative ajitayarishe. Karibu.
Asante sana MC, kwa kanisa na familia ya Kaberia na waombolezaji wenzangu. Kwa majina naitwa Muriithi Nabea. Mimi ni former NEC member wa Eastern, lakini Diblo ni rafiki yangu. Naomba kwanza wale wapo watu wa FKF tafadhali. Wale current office holders. Tuko na chairman wa hapa nyumbani kwa Diblo ambaye maybe alisoma na brother yake mdogo. Naomba tafadhali MC unikubalie tusivunje protocol.
Thank you, my senior Bwana Muriithi Nabea, family members, friends na viongozi ambao wamefika hapa, hamjambo. Yangu ni machache. Mimi ndiye mwenyekiti wa hapa, naitwa Julius Nkinyangi ama Arsenal, vile wengi wananijua hapa. Tumekuja pamoja kuomboleza na kufariji familia ya mwendazake Diblo Kaberia El Mago ambaye tumekuwa na yeye muda mrefu.
Mimi mwenyewe nilijua Diblo mwaka wa 1997. Ni kitambo sana, nikiwa mdogo. Diblo akicheza na ile timu uliona hapa, pia mimi nilikuwa nakimbia kwa viwanja nikiwa mdogo sana. Na nilipata fursa ya kucheza na wao, na leo mimi ni mmoja wa wale ambao wamekuja kutoa ukweli wa Diblo kama vile wengi wamesema. Pia amekuwa trainer wangu kwa muda mrefu sana, haswa tukisoma na ndugu yake Patrick pale shule ya St. Paul's Maua, na tukicheza pale Maua United pia alikuwa anakuja na tunapiga moja mbili, lakini Mungu amefanya jambo ambalo pia sisi wenyewe lazima tulipitie. Kwa niaba ya shirikisho hapa Igembe Central, nachukua nafasi hii kuwakaribisha nyote ambao umefika hapa kuomba na kufariji familia. Viongozi wangu ambao wamekuja, karibuni sana, na kwa niaba sasa ya shirikisho hapa Igembe Central, poleni sana familia, tuko pamoja na tutasaidiana popote pale mnapotuhitaji. We are your brothers, the immediate brothers and sisters and friends, and we are ready to support you, especially the children of Diblo, na tutasimama pamoja. Kwa niaba ya mashabiki pia wa Arsenal, timu kubwa, mabingwa, poleni sana. Asante sana.
Nashukuru sana. Chairman wa Igembe North, just say hi, then we give the treasurer.
Habari zenu. I'm Joel Itaro, chairman Igembe North. Poleni. Ya Diblo mimi, hapana.
Asante sana. Diblo, chairman Itaro ndio alichukua Diblo kumpeleka Etama. So I think they played together at that particular time, na mimi nilikuwa katibu wa shirikisho hapa kwetu wakati huo. So tuko na treasurer pia wa Meru branch, FKF. I think you give the condolences of the branch, then I will summarize shortly.
Asante sana familia, marafiki na watu wote wale wako hapa, hamjambo. Mi naitwa Gitonga Ntika, nakuanga mweka hazina wa FKF Meru branch. Najua Diblo sana. Tumekuwa na yeye kwa muda mrefu na kuna mengi ambayo amefanya. Diblo amekuwa akitusaidia sana. Sisi tunamchukulia kama a great stakeholder wa FKF kwa sababu akiwa kando pale, hata kuna mipango mingi alikuwa anafanya ya mipira, anakuja ananiita, ananiambia, "Sasa nimeorganize, kuja uchukulie hapo." Na mara nyingi amekuja hapa, na hata kulikuwa na mipango bado ilikuwepo. Kuna tournament tulikuwa tunapanganisha na yeye, lakini najua itaendelea. So mimi pia sitasema mengi, najuana na familia vizuri. Hata ndugu yake mdogo alikuwa mwanafunzi wangu. Diblo nime officiate mipira mingi tukiwa na yeye, akiwa mchezaji, nikiwa referee wake zamani zile. So nataka niambie familia, poleni sana, na sisi pia tumepoteza mtu ambaye alikuwa na maono ya juu sana upande wa mpira. Hata kujitolea kutangaza na nini, kufika kule kwote amefika, ni kwa sababu alikuwa anapenda huo mpira. Na sisi tunajua, mimi namuelewa vizuri, na wacha nimalizie hapo. Mungu amweke mahala pema peponi. Asanteni.
So, asante sana, Treasurer. So, mimi niliweza kujua Diblo 1996. Na wakati huo kabla haja change kukuwa anaitwa Diblo, alikuwa anaitwa Kajana. So ika change ikakuwa Diblo. And what I can say about Diblo ni kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa all round. Kwa watangazaji wanafikiri Diblo ni mtangazaji. Kwetu sisi ambao ni wa FKF tunamjua kama mchezaji aliocheza sana hapa. Hiyo timu yao hapa Kieiya Hardrock ilikuwa ni timu kubwa sana wakati huo wa 2000, 2001, na alikuwa ni mchezaji mahiri sana. Tulidhani kwanza kwa kucheza itampeleka mbele zaidi, lakini vile alichange from playing na kwenda kukuwa mtangazaji, na kufika mpaka kukuwa mtangazaji mkubwa Kenya, sababu huyu hakuwa anatangaza nyumbani. Tuko na media houses za kinyumbani, lakini Diblo alichoose kutangaza Kiswahili na kutangaza national, and I really, really don't take it for granted. SJAK ambao wanaongozwa na Mr. James Mwaidi, their president, ambaye mimi huita IEBC for some other reasons. Tunawashukuru sana kukuwa mlikuwa marafiki wa ndugu yetu. Kwangu mimi Diblo was a brother. Even though nilimcoach, sababu mimi nilicoach nikiwa mdogo, 1998, alikuwa ni mtu mzuri sana kwa roho. Kuna jamaa amesema kitu hapa wa Kieiya, akasema Diblo aliletewa maji. Watu wengi, they didn't know Diblo well. He was kind of comedian. So ule alisema ya kwamba Diblo alipokuwa akiletewa maji alisema, "Naongele kamwate." Sasa yeye hakusema na Kimeru, ndio maana maybe watu hawakucapture vizuri. Lakini that was Diblo. He was a great, great inspiration to our region. Nafikiri this is the only commentator ambaye tumeproduce to these heights, and we are praying that this region again we are able to produce such a character that can go all the way. Huyu alikuwa ni mtu wa kujituma na kufanya vile yeye anaomba kufika, hakuweza kustopiwa na chochote. Kwa hivyo nashukuru sana wale ambao wametoka Nairobi. Culture yetu, najua wengi wenu ambao wametoka huko Western, you are finding it a bit different because nimehudhuria pia matanga pande ile, lakini hiyo ndio Kenya. Cultures pande hii na pande ile nyingine inakuwa tofauti. Nawashukuru sana kwa kuja kuomboleza na ndugu yetu, na ninaomba ya kwamba Mungu ailaze roho yake pema. Niko na rambirambi kutoka kwa rais wa shirikisho la FKF, Bwana Hussein Mohamed, alikuwa amenituma na pia alikuwa amechangia na alikuwa pia ametumana basi ya kuleta wale ambao walitoka Nairobi. So tunashukuru pia yeye sana kwa kuwa amekuwa nasi kwa wakati huu mgumu. Asanteni sana.
Asante sana FKF. Before mtoke, ningeomba picha yenu. Najua wengi wenu wametoka. Tafadhali kwa haraka, FKF, your photo. I will not have another moment for this. Na wakikuja pale, naomba NOC, National Olympic Committee, tafadhali tuwe kwa karibu, na nitaomba tu tafadhali mmoja wenyu aweze kurepresent wengine. NOC, please, just one person to speak. Photo for FKF. Nimeambiwa tena tusubiri pale, watoto wa Diblo wangependa hii memory. NOC, tafadhali tuwe karibu, na kama wakati kiongozi wa NOC anaongea, kama kuna wenzake, naomba pia wawe karibu na wawe nyuma yake. Tafadhali, only one person to speak. Thank you so much, FKF. Naomba tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi. Asante, NOC. My co-MC, nisaidie. Okay.
To the clergy, family, friends and colleagues of Paul from Radio Jambo and SJAK. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Kennedy Kwithia na mimi nilikuwa rafiki ya Diblo sana. I am not only friend, but I am also the Deputy Secretary General for Kenya Judo Federation, and I also work with the National Olympic Committee of Kenya as the Executive Assistant to the President, Shadrack Maluki. I am here on his behalf, on my behalf also, as a personal friend. He sent me here and he sent his apologies. He was supposed to be here, but he got an emergency in Turkana, where he runs the wind power project. I would like to personally give my condolences, not only from me and the president, but also from the bigger sporting fraternity to the family, colleagues, and the community of Kangeta and the larger Meru County. I met Kaberia first time last year, 1st of February 2025. We had just come from Morocco. We had a very good team from judo where we had performed very well, and they hosted us for an interview, and they gave us a platform to talk about sports psychology, mental health in sports, and introduced a holistic approach on how we should be training and working with our athletes. The last time I spoke to Kaberia was on the 9th of May, when he was supposed to host the NOC president for the first time in radio after being elected. And it makes me feel very sad that we didn't make it that day, but we hope to get a chance in heaven. We shall continue to pray for the family to have grace, strength, and peace in their spirit and heart. The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. That's the book of Psalms 34, chapter 18. We extend our heartfelt condolences to your family during this difficult time. May the Lord draw near to you, strengthen you, and grant you peace and comfort. Our thoughts and prayers are with you. If you will allow me, I will read to you the speech that the president sent so that I can close with that. Ladies and gentlemen from the Fourth Estate, distinguished mourners, family and friends, all protocols observed. On behalf of the President of the National Olympic Committee of Kenya and his executive board, I stand here with deep sorrow yet immense gratitude as we honor the life of Paul Kaberia, fondly known as Diblo. Diblo was more than a sports journalist. He was a voice of passion, humor, and truth. A man who brought football to life for millions of Kenyans. His vibrant Swahili commentary at Radio Jambo transformed ordinary matches into unforgettable experiences. He had the rare gift of making us laugh, think, and believe in the magic of sport. Before the microphone, Diblo was a player, coach, and a referee, as you've heard from his former colleagues. He lived football in every dimension, as you've heard their footballs in toilets, on the pitch and the touchline and in the booth. That depth of experience gave his words authenticity and his analysis unmatched credibility. As NOC, we recognize Diblo's role in growing Kenya's sporting culture. He connected fans to the English Premier League, celebrated our Kenya Premier League, and reminded us that sport is not just competition, it is a community, identity, and joy. Beyond sport, Diblo was a man of faith, a devoted father, and a proud son of Meru. His humility, spirituality, and love for his family anchored his life. His dancing, his laughter, and his unwavering support for FC Barcelona shows us the lighter side of a man who carried heavy responsibilities with grace. Today, as we lay him to rest, we should remember his voice, which we will echo in stadiums and homes for years to come, his legacy, which will inspire young journalists, referees, and athletes, his spirit, which reminds us that sport is a gift meant to unite and uplift. To his family, we say no more. Kenya mourns with you. Your son, father, and brother was also ours. His contribution to sport and society will never be forgotten. To his colleagues and listeners, we carry forward his flame. Let his humor, his insight, and his love for the game guide the generation. And to Diblo, we thank you. You gave us magic. You gave us memories. You gave us hope. May the Almighty Lord grant him eternal rest. May his legacy Live on in the hearts of all those who love the sport. Farewell, Diblo. Kenya salutes you. Yours truly, Shadrack Maluki, President of the National Olympic Committee of Kenya. Thank you and God bless you.
Tafadhali watoto wa Diblo, ningeomba tupige hiyo picha. Tukiendelea vile, naomba tukiwa pale tuweke SJAK hapa, nisaidie mkono kwa haraka. Strong people. Beki wa kushuka na wengine pale. Inua, angusha. Tuweke FKF hapo. Weka strong. Weka strong tafadhali. Weka tu. Si umekula lunch bro. Sister. Weka strong FKF. Angusha. Wekea knock. Very good speech. Sema asante kwa niaba yetu kutoka Meru. Angusha. Asante. Katika hii nafasi naomba nimwalike rafiki wa karibu. Naomba tu, najua tulimpenda Diblo, lakini nikikupa nafasi jaribu tu dakika moja ndio tuweze kumaliza kwa wakati uliopo. Rafiki yetu mpendwa Maboka, nafasi yako.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Dennis Mabuka. Bwana asifiwe. Aya, kwa majina mimi naitwa Dennis Mabuka. Mimi ni mwandishi wa habari. Na rafiki yangu Diblo nimemjua miaka 5 ambayo imeisha. Diblo alianza kuugua I think October last year. Nakumbuka akinipigia simu akiniambia asikii vizuri, nimpeleke hospitali, na tukaenda ile hospitali iko Thika Road, inaitwa Uzima. Wakati tulifika huko, wakati Diblo alifanyiwa vipimo, alilazwa katika hiyo hospitali. Sasa hapo ndio Diblo alianza kugonjeka, na tumekuwa rafiki wa karibu, kwa maana napoishi na pale Diblo anaishi ni kama unaweza tembea ukienda kwa mwingine, kama kwangu ama kwake. Na kwa wiki labda tulikuwa tunaweza kutana mara kama si mara tatu, mara nne kwa wiki tunakutana. So ile siku ambayo tungeweza kutana na yeye ni Jumamosi na Jumapili, kwa maana alikuwa anaenda studio kutangaza mpira. Diblo alikuwa rafiki yangu wa karibu, na iko mengi ambayo siwezi sema kwa sasa kwa sababu siwezi sema kwa sasa, lakini wacha Mungu amlaze mahali pema peponi.
Asante sana, naomba tumwekee Maboka hapo. Pole sana brother, tumwangushie. Asante sana. Mafans wa Barcelona mupo? Arsenal mupo? Barcelona tupo? Man U tupo? Arsenal tupo? Wana Chelsea tupo? Man City tupo? Tafadhali naomba kwa heshima kuu niweze kumwalika ndugu yangu, rafiki yangu, Bwana Fred Arocho. Karibu kiongozi.
Habari zenyu watu wa Meru. Tusalimiane kwa hewa tafadhali. Basi mimi niko hapa kuja kumwomboleza rafiki yangu, ndugu yangu, mwandani wangu. Lakini kabla ya hapo, ningependa niwakaribishe watangazaji wenzangu ambao huwa wanatangaza kandanda.
Manake nimeona FKF wameleta wenzao. Sasa niwaombe wenzangu ambao hutangaza kandanda tuweze kukaribia hapa ili tuwasalimie waombolezaji wakiongozwa na kiongozi wangu katika Radio 47, mkuu wa kitengo ya michezo Ali Hassan Kauleni. Naona pia bamdogo, beki wa kupanda na kushuka, namuona Kaka Zema. Ningelipenda tu wale ambao huwa tunatangaza hewani ndio tuweze kuungana nasi hapa. Basi kwa ruksa hii niweze kumkaribisha mkuu wa kitengo cha michezo katika Radio 47 Ali Hassan Kauleni aweze kunena nanyi. Karibu sana Kauleni.
Haya, kwa kuzingatia itifaki, hamjambo. Sikutarajia nitapewa nafasi ya kuzungumza kwa sababu ya muda. Mengi yamesemwa na yajua yatasemwa. Diblo amekuwa mwendani wangu wa siku nyingi sana. Lakini kwa vile Arocho ametumia dakika zake mbili akanipa angalau moja, nitasema neno moja. Sisi katika dini yetu ya Kiislamu, tukiwa na shughuli kama hii, labda atakuja mtu wa familia, alafu baada ya dua na maombi aseme kama kuna yeyote anajua kwamba marehemu alikuwa na deni lake, amuone, na yeye kama pia anadaiwa ajitokeze aseme. Mimi niweke wazi leo, kabla hajazikwa Diblo, Diblo anakwenda akinidai deni moja, maana nafikiri kabla hajaaga dunia alinipigia simu, niliona ile missed call yake na nilikuwa sijampigia tena, lakini akaaga dunia. Sasa sijajua alikuwa anataka kuniambia nini, lakini yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumuombee, na hii nawaambia ndugu zangu ambao po hapa, tafadhali usitembee na missed call ya mwenzio ikapita siku moja. Poleni sana.
Asante sana Kauleni. Basi nimkaribishe bamdogo, nguvu mpya katika Radio 47, Kaka Zema, pia aweze kunena nanyi.
Kwa waombolezaji sote tunasema makiwa. Tuseme makiwa. Tuseme tena makiwa. Mimi naitwa Nguvu Mpya Kaka Zema. Kama alivyosema Arocho, mimi ndo last born kwenye matangazo ya soka pale Radio 47. Na nataka nimuomboleze Diblo kiutofauti kabisa siku hii ya leo, kwa sababu yeye alikuwa shabiki wa Barcelona, lakini nafahamu pia alikuwa mpenzi wa klabu ya Arsenal. Si ni ukweli? Wanapata kona Everton. Dakika zile 6 zilizoongezwa zinakatika. James Garner anaenda kupiga kona. Goalkeeper wa Everton anaisikia sauti ya malaika Erling Haaland inamwambia nenda. Sauti ya Pep Guardiola malaika inamwambia nenda. Anaenda, wanapiga kona, inajibiwa kwa kichwa, anachukua Max Dowman, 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 Dowman! Lala salama, lala salama, lala salama Diblo Kaberia.
Asante sana. Mtatuwia radhi jamani, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuongea. Basi mtatuwia radhi kama tutachukua muda zaidi ya yale ambayo mlitutengea. Basi kwa sasa nimkaribishe JR pia aweze kusema lake.
Asante sana, Fred Arocho. Vile mmesikia mimi naitwa kama JR Majoshua Rotich, rafiki mtangazaji pia wa Diblo. Mara ya mwisho wakati nilikuwa pale jana kwa ile tukiwasha mshumaa, nilimkumbuka kwa mara ya mwisho nilifanya naye kombe kule maeneo ya Eldoret. Ilikuwa mara ya mwisho kombe la Jakim ambalo kwamba huwa anafanya kila mwaka.
Na Diblo alikuja kuniambia, "Mazingira ya hapa Paul Boit ilikuwa pale Turbo." Kaambia kwamba karibu yafanana kile kwetu Kangeta. Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho mimi kujumuika naye kazini. Hata juzi tumekuwa na kombe lingine kama hili, lakini hakuwepo. Mara ya mwisho alinipigia simu tarehe 1 mwezi wa Aprili, tukaongea mawili matatu, lakini cha mno namkumbuka kama mtangazaji ambaye alikuwa anajua kazi yake. Na nilivyosema hapo jana kwamba Meru ama maeneo haya Kangeta imetengeneza kiongozi, imetengeneza jagina katika utangazaji wa mpira. Tumai kwamba popote alipo ama popote alipo kwamba atatarajia kwamba mtu pia mwingine atoke katika maeneo haya kuchukua mahali pake. Najua si rahisi, lakini kupitia kwa yule anampenda pia tumtakie safari njema. Asanteni.
Asante sana. Basi anayefuata ni beki wa kupanda na kushuka katika idhaa ya Citizen. Karibu sana, Mwamburi.
Asante sana, Rocho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tusalimiane hewani tafadhali. Asante sana. Nafikiri kama alivyotaja Rocho, mimi naitwa Geoffrey Mwamburi, beki wa kupanda na kushuka, mtangazaji wa mpira pale ndani ya Radio Citizen. Na ni masikitiko makubwa sana kuweza kumpoteza Diblo Kaberia El Mago. Nafikiri jambo moja ambalo kwamba wengi hawajui ni kwamba sisi huwa ni wapenzi wa kila mmoja. Licha ya kwamba mimi ni mtangazaji Radio Citizen, namsikiliza Rocho Radio 47 wakati fulani, namtumia arafa. Diblo nilikuwa nikimsikiliza akiwa Radio Jambo na stesheni ambazo pia amewahi kuzifanyia kazi Kwetu Radio, na pia kipindi fulani akiwa Radio Milele. Nilikuwa nikituma message na alikuwa akijibu. Nakumbuka alipokiona message yangu anasema, "Tulia Rocho, tulia Rocho. Taarifa napokea ni kwamba beki wa kupanda na kushuka yuko kwenye matangazo," lakini alikuwa akisema, "Huyu ni beki anapanda lakini hashuki." Alikuwa anasema anapanda lakini hashuki. Alikuwa anafanya utani, lakini ni mtangazaji nguli, ametulea. Nimeweza kupoteza mentor katika utangazaji wa mpira. Nimejifunza mengi sana nikimsikiliza Diblo Kaberia, na wenzangu mtakubaliana ya kwamba kila mmoja ana ubora wake wa kipekee. Nikimsikiliza Diblo kuna msamiati fulani ambao ananifunza. Kuna takwimu ambayo kidogo ataisema itanilea katika matangazo ya mpira. Kwa hiyo ni mengi ambayo tunaweza kusema, lakini ni makiwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu aiweze kuilaza roho yake mahali pema peponi hadi siku ambayo tutakuwa tunakutana tena. Asanteni.
Asante sana beki. Kwa sasa tumkaribishe Otundo naye pia atueleze yake.
Hamjambo. Kwa jina ni Joseph Otundo ama Otundo Joseph the Super MC. Diblo Kaberia amekuwa rafiki wangu wa karibu sana, manake nimefanya naye matangazo katika nyanja tofauti tofauti humu nchini. Mara ya mwisho nilikuwa naye, nikatagusana naye katika uwanja wa Embu wakati tulikuwa tunafanya kombe lake Mheshimiwa Gavana wa Embu Cecily Mbarire. Nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka jana, mwaka 2025, wakati ambapo nilikuwa naye, kanieleza ametoka nyumbani sana. Akiwa pale Radio Jambo, kusema kweli ni mengi nimesoma kutoka kwake katika tasnia hii ya utangazaji wa mpira, na kwa familia ama aila yake nasema kwamba makiwa sana, na popote alipo, Diblo mwana wa Kaberia, nasema kwamba tutaonana baadaye. Asanteni na makiwa kwa familia yake, mwenda zake. Asante sana.
Basi sasa naruka hadi Radio Maisha ambapo tuko naye hapa Baba Nora aweze kutueleza mambo vipi. Karibu sana Baba Nora.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sauti zinakaa ni kama watu wanyonge? Tunaomboleza, ndiyo, sio? Diblo ametutoka na ni wakati wa kusherehekea pia uhai na maisha yake. Ni mtangazaji ambaye tumekaa naye kwa muda mwingi, tumekutana. Diblo, ni wakati ambapo wanahabari watakuambia kwamba tunaishi wakati kunapokuwa na jambo, mfano umeitwa, kama kuna kiongozi mahali anataka kuwaona, utamwita rafiki yako mwende muone, angalau kama kuna chochote mtaweza kushirikiana. Na Diblo hangekuacha, Alikuwa anakupigia simu na hakuuliza upo wapi. Ni mtu ambaye alikuwa mwepesi kushirikiana na watu, na Diblo pia hakuwa anakuweka. Iwapo umemkwaza ama umefika mahali, umefika kooni, alikuwa anaamka nawe jumla jumla, alikuwa mwepesi. Na amesema kauli na deni lake, deni ambalo la missed call. Mimi nilipopata taarifa kwamba ni mgonjwa, nikaahirisha kumpigia siku mbili. Hiyo siku ya tatu, malaika wa kifo akamwahi. Nafikiri tujuliane hali, tuzikane tungali hai. Diblo ameacha historia ya wanahabari, utangazaji wa kabumbu, lugha safi, amekuwa akitangamana na watu vizuri, na imani kwamba popote atakapozikwa itakuwa ni rotuba kwa wanahabari ambao ni wachanga ambao wanainukia. Twazidi kuiombea familia, ndugu, jamaa na marafiki. Naitwa Steven Mukangai, nawatakieni wakati mwema na pole kwa familia ya Diblo Kaberia.
Asante sana Baba Nora. Miaka 17 iliyopita Radio Jambo iliweza kuanza shughuli. Shughuli ilianza tarehe 4 Septemba mwaka wa 2008. Na basi kikosi ambacho sasa nakitaja ni kikosi ambacho kiliweza kuibuni radio hii. Nimkaribishe Gregory Mulemi ambaye tulikuwa naye katika kubuni Radio Jambo.
Taarifa kutoka wapi? Tuko wapi hapa? Guatemala. Jina langu ni Greg Mulemi. Nimekuwa Radio Jambo muda mrefu. Saizi niko Sport FM. Lakini huyu mwenzetu nimetoka naye chini, tukafika wapi? Tukafika wapi? Kila mtu anionyeshe tumefika wapi? Tumefika wapi jamaa? Tumefika wapi? Tumefika juu na akapaa, si ndio? So Diblo, nilikuwa mzalishaji wa vipindi pale Radio Jambo. Mulemi G ndio jina langu. Nikakuja nikawa mtangazaji kama yeye. Mechi yetu ya kwanza mimi kufanya Diblo ilikuwa mechi kati ya Russia na timu ya Harambee Stars. Wangapi wanajua mechi hiyo? Mnaikumbuka? Kama mwikumbuki, timu ya Russia ilitufunga mabao 2-1. Goalkeeper wetu alijitega akaanguka chini na tukajifunga. Kwa hivyo Diblo nimekuwa naye miaka mingi. Umesikia 10 na ngapi? 18, si ndio? Kwa hivyo leo hatujakuja kuomboleza, tumekuja kucelebrate life ya nani? Ya Diblo. Na mimi nafurahia sana nyote ambao mmejitokeza leo. Sijawahi fika eneo hili na nimefurahia kwanza tumefika hapa sote tuko pamoja, si ndio? Lakini lile ambalo naichipuka kwamba Diblo amewacha sauti ambayo haitakuwa nini? Haitawahi kuwa replaced, si ndio? Na leo mimi niko hapa. Pole sana kwa familia ya Diblo. Najua kwamba mengi yamefanyika the last 2 weeks. Missed calls zilikuwa mingi. Niliongea na Diblo 2 weeks ago on Wednesday. Akaniambia, "Greg, utakuja kuniona lini?" Nikamwambia, "Tulia, nitakuja kuona." Sikujua kwamba nitakuja kumuona wapi? Maua. Ni jambo la huzuni sana, lakini kila tunasema kwamba familia poleni sana, lakini sauti ya Diblo lazima ifanye nini? Iendelee, si ndio? Yes, lazima ifanye nini? Sauti ya Diblo lazima ifanye nini? Iendelee, si ndio? Kwa hivyo sote tuseme kwamba Diblo ameenda lakini ako kati yetu, sivyo? Yes, manake sauti haiwezi fanya nini? Haiwezi isha, si ndio? Kwa hivyo pole sana kwa jamii, pole sana kwa Radio Africa na of course wale ambao Diblo amefanya na sisi kazi, tunaomboleza siku ya leo, lakini tunasema kwamba sote tuko pamoja na kisha kwamba Diblo legacy yake inaendelea, si ndio? Kwa hayo mengi naomba kwamba Diblo alaze roho yake pema peponi na si sote tuendelee kufanya nini? Asanteni sana.
Asante sana Greg. Basi katika kikosi hicho ambacho kilianza shughuli, kulikuwa na jamaa sauti nzito, sauti pevu, anaitwa Peter Kirumba.
Asalali la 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 ga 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 ga. Watu tuweke mikono pamoja kwa sababu ya Diblo tafadhali.
Tuweke mikono pamoja tafadhali. Jambo la kwanza ambalo nitasema ni kwamba jana mida ya saa 7 dakika 27 masaa ya Afrika Mashariki nilibeba jeneza hivi nikimweka Diblo kwa gari. Sijawahi kusikia uchungu zaidi ya hapo. Nakwambia sasa hivi leo nisione mtu mmoja awe wa familia ama nani ambaye anatoa machozi. We have not lost. Heaven has gained. We have not lost. Mbingu zimefaidi. Diblo Kaberia ni mwandani wangu sana. Mimi ni mtangazaji wa miaka mingi. Nimekaa naye hapa, wakati mwingine tumekuwa majirani, lakini nimekuja kusema, sio kusema pole kwa familia. Nimesema kama tunamzika Diblo leo, we came to celebrate his life. He was a great man. Our greatness is not about what we have. It is about the legacy we leave. Diblo was an upright man. And you know what? God also loves good people. And when you look at the Bible, God says he is a jealous God. Hawezi kuchukua ambacho si kizuri. Amechukua maua yetu ambayo ni mazuri. Amechukua Diblo Kaberia. Na kwa niaba ya Sport FM nasimama hapa kusema tuweke makofi tena kusema mbingu zimefaidi. Mbingu zimefaidi. Na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pema penye wema. Asanteni.
Asante sana jamani, mweza kaa. Nitachukua muda, mtaniwia radhi kwa sababu ndio mara ya mwisho nitakuwa naongea na rafiki yangu. Tarehe 4 Septemba mwaka 2008 nilikutana na mwenzangu hewani. Hatukuwa tunafahamikiana. Diblo akanieleza kwamba baba, una sauti, una maelezo, unahitaji kufanya hii na hii. So Diblo alikuwa mwalimu wangu katika utangazaji. Ilipofika Novemba, Oktoba mwaka jana, rafiki yangu alianza kuugua. Na sio wengi walijua kwamba rafiki yangu alikuwa anaugua. Kwa nini? Huyu jamaa alikuwa shujaa. Huyu jamaa hakuwa mtu wa kulialia. Akakaba kinguvu kimwanamume kuanzia Oktoba. Ndio maana mara nyingi naongea kuhusu Mabuka. Hebu nyanyuka Mabuka. Huyu jamaa ni jirani ya Diblo. Huyu ndio mtu ambaye alikuwa akipeleka Diblo hospitalini. Jamani, tumpe makofi huyu jamaa. Asante sana rafiki yangu. Na hapo Mungu atazidisha. Umemsikia rais wa SJAK. Na nakushukuru sana rafiki yangu. Chairman ameenda ama amepumua kidogo. Ameongea kuhusu masilahi ya wanahabari. Wiki mbili iliyopita nilizua maneno katika mitandao na katika redio nikiongea kuhusu rafiki yangu. Rafiki yangu aliumia. Mimi sitapaka paka, mimi nitasema. Rafiki yangu aliumia. Rafiki yangu alianza kuwa na clot kwa mguu wake wa kushoto. Akang'ang'ana, akaitibu clot. Kidogo kifua ikaanza kuleta shida. Sio maneno yangu, ni maneno ya rais wa SJAK. Amesema tulikuwa tunachangia Diblo 125,000. Inaniuma. Pastor, inaniuma. Huyu ni shujaa. Haifai tunamchangia 125,000. Ni aibu.
Serikali ambao ndio wanafuatilia masuala ya kazi hapa nchini, jamani, fuatilieni wafanyikazi. Haiwezi kuwa kwamba huyu jamaa wakati anaaga tunamchangia zaidi ya milioni 1, na wakati anapougua tunashindwa kuchanga shilingi 125,000. Inanichoma. Sitasema mengi kwa sababu wengine hawanielewi, lakini mimi si mnafiki. Diblo alikuwa anapenda neno mnafiki. Mimi si mnafiki. Mimi nitayasema, pastor, upende usipende. Mwisho, kwa mandugu zangu ambao wako hapa, tumekuja kumsherekea huyu jamaa. Mimi namsherekea rafiki yangu, manake alipokuwa anaugua atanipigia simu aniambie naumia. Pastor, wewe ndio naongea na wewe pastor, wewe ndio chairman wa kamati ambayo inamzika ndugu yangu. Anasema naumia. Unanisikia pastor? So wakati ninapoongea siongei tu kwa sababu ya kufurahisha yeyote. Naongea kwa sababu nilisikia uzito ya rafiki yangu. Alipoaga, nilipokea simu kwa beki wa kupanda na kushuka. Beki nyanyuka. Dakika 25 saa 2 asubuhi, beki alinipigia simu. Asante sana rafiki yangu. Akanambia, Arocho, nimepokea ujumbe kutoka Meru. Wakati huo mimi nilikuwa Kisumu, nimetoka Uganda, nina shughuli Kisumu. Akanambia amepokea simu, kuna jamaa kutoka Meru wanataka namba yangu, kwamba tuko na mkasa, Diblo ameaga. Beki kwa sababu ni mwanahabari hawezi toa tu maneno hivyo. Wale kuna ndugu ya Diblo ule yuko hapa, akanipigia akanambia, Arocho, rafiki yako ameenda. Nilipiga nduru kule Kisumu, sababu mimi mwenyewe pia sikuwepo wakati ndugu yangu anaaga. Sikuwa karibu na ndugu yangu, kijana wake ndiye alikuwa naye pale pale. Nikampigia kijana wake nikamuuliza ni nini imetendeka, akanieleza. Nikachukua simu yangu nikampigia ndugu yangu Toldo ambaye alikuwa hewani Radio Jambo. Hakushika simu sababu yuko hewani. Baada ya kupiga simu mbili akashangaa, Jumapili Arocho ananipigia simu mara tatu. Akanipigia, akapata sauti yangu inatetemeka. Nikamwambia Diblo ameenda. Akaniambia unaniambia nini? Pale pale nikachukua simu nikampigia mkuu wa redio. Hakushika simu yangu. Baada ya lisaa akanipigia, Arocho, nimeona kitu umeweka kwenye mtandao. Nikamwambia that hiyo ndio shughuli imetuendea. Kumaliza hayo yote, kitu ambayo nasema hivi ni kwamba tusiwe wanafiki. Tusiwe wanafiki. Arocho akishaaga ndio sasa tunakimbia kwa Arocho. Oh, Arocho natoa milioni 1, haitusaidia Arocho. Umenipata? Lakini nashukuru kampuni ya Radio Jambo wakiongozwa na Steve kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Ameng'ang'ana nasi baada ya kifo na tumeweza kufikisha mwenzetu hapa. Kazi nzuri Steve Agembo. Umefanya kazi nzuri hapo. Wa pili ambaye nitashukuru na nitamshukuru tena sana ni rafiki ya Diblo. Aliposikia anapiga nduru ndani ya redio kwamba Diblo ameteseka miaka 17, akanipigia simu. Akanambia, Arocho, Diblo ana watoto wangapi? Nikamwambia ni watatu. Akanambia nipe wa kwanza. Nikamueleza kuhusu huyu kijana. Akaniuliza anasoma wapi? Nikanambia Karatina. Arocho, nipe hesabu. Nilimpasta naongea na wewe, wachana simu. Ama unapiga video yangu? Oh, weka simu chini. No, pastor ni wewe naongea na wewe kwa sababu you are the chairman wa hii mazishi. Yule jamaa akaniambia, Arocho, school fees ya huyu kijana ni ngapi? Nikamwambia ni 216,000 shillings. Jamaa hakusita, akanitumia hiyo pesa kwa simu. Jamani, tumpatie ni makofi huyo jamaa. Sitomtaja.
Sitomtaja manake hapendi kutajwa. Nikachukua jana, nikaenda mpaka Karatina University, nikalipa school fees ya ule kijana. Kuanzia sasa mpaka amalize university imelipwa. Sasa hapo ndio nasema tunatoa unafiki. Yaani wewe una act there and then, si ndio pastor? Mwisho kwa msichana. Jamaa amenipigia simu usiku wa jana kutoka kule nje, akaniitisha bili ya huyu mwana msichana. So nitampa bill na huyu kijana nitampa bill. Mambo ikienda sawa, pastor nitakuletea ripoti. Sawa? Nikimalizia, mimi nafurahia sana kwamba nimefika hapa. Kwa nini nafurahi? Nafurahi manake nimekutana na watu ambao walikuwa wanampenda sana huyu jamaa. Kwa dhati, sio unafiki. Nimekutana nani na nimefurahia sana. Asanteni sana watu wa Kangeta kwa kunisikia. Asanteni sana kanisa kwa kunipatia nafasi ya kuweza kuongea kuhusu rafiki yangu. Asanteni sana. Nilikuwa namuita le président de toi toi c'est Republic of Kenya. Arocho tulia. Ananiambia Arocho tulia. Hiyo kuna kitu imetendeka. So sasa namueleza le président de toi toi c'est Republic of Kenya. Au revoir, au revoir mwana. Nipatieni makofi jamani. Au revoir, au revoir, au revoir my friend.
Asante sana, asante sana. Asante sana marafiki ambao waliweza kufanya kazi na rafiki yetu Diblo. Kwa kweli mumeona urafiki ni kusema nini, si ndio? Kweli si kweli? Naomba tu mahali ulipo, copy and paste. Just do to your friend kama vile hawa ndugu zangu walimfanyia Diblo. Kutoka sasa na tuendelee mbele. Tuwekee hapo. Weka hapo because of these strong men. Inua juu. Panua. Hang there and say a prayer for Diblo's family. Angusha. Thank you so much. Naomba niwaalike Radio Africa waweze kupeana rambirambi zao. Radio Africa. Radio Africa. Karibu sana President.
Asante sana kwa kanisa, familia ya ndugu yangu Diblo Kaberia na wananchi wa hapa Kangeta. I just want my colleagues to join me for a few minutes. I'll not give you time to speak because of time. I want to say a few things about Diblo. You know, Diblo defined what football commentary was for us. He sets the standard for us. Umejua Radio Jambo ilikuja ikajulikana kama the place of football. And the one single person responsible for that was Diblo Kaberia. Because Diblo was not loud. Diblo did not crave attention. Diblo did not have to say ridiculous things kwa social media to get that attention. But he had a unique way of telling the football story. Diblo, tumefanya kazi na yeye for a long time. At a certain time, Diblo left for Milele FM. Unfortunately, at that time, huko Milele, things did not work out for him. Diblo akajaribu kutafuta kazi in other radio stations. He wasn't successful. Then he called me. I think he first reached out through a friend of mine who now works for the LOC for AFCON. Akaniambia Diblo nakutafuta. So when he called me, akaniambia things are not very good for him. Ako na watoto who need to go to school and bills to pay. So I told him, tusiongee kwa simu, you come to the office, we speak. So akakuja, nikamrudisha, because for me and Diblo, it was always about work, not personal. A few years after that, Diblo tena got an opportunity at another radio station inaitwa Kwetu Radio.
Unfortunately, Kwetu Radio ikakuja ikafungwa. He found himself in the same predicament. He then called me again saying he wants to come back. And because me and Diblo, it was never personal, it was business, I said, "Okay, kuja." I remember my boss then was some Australian guy. Alikuja akaniuliza, "Kwani you never learn? Huyu amekuja akaenda, ukamrudisha. Akaenda tena, you want to return him. Kwani you don't learn?" Nikamwambia, Diblo ako na talanta yenye huwezi wacha akae nyumbani. In these years tumefanya kazi na Diblo, I have to admit they were not all perfect. In a work environment kuna ups and downs. There are times you disagree, there are times you agree. Kwa hizi times that we didn't agree, it was all about how can we make our product better. It was never personal. Alafu, no, Diblo was a fighter. Diblo was a kind of person mwenye angefanya kitu yenye hataki kufanya, whatever the consequence. He was never a victim that some of us want to paint him as. Ni mtu, you know, even myself, I've not managed kufundisha mtoto mpaka university. But my brother, because of the job that he was doing, was doing that. Mi mwenyewe sijafundisha mtoto mpaka high school. My brother was doing that because of the job he was doing. You know, Diblo was a person who mwenye mkiongea, that is the end of that. He was not a person who mwenye he will dwell on words. You know, I don't want to dwell on what we did for Diblo during his sickness because this is not the place for it. But I'll speak kwa hiyo the last 1 week of Diblo's life, because on the Monday, he died on Sunday. On the Monday we spoke because he needed some help with SHA. Kwa hii surgery, SHA was supposed to pay a part of it and he needed help kusukuma SHA. On Wednesday we spoke, alikuwa amepata approval ya SHA ya 78,000. Then on that same Wednesday, he called me at about 4. Akanieleza the doctor had advised him asifanye hiyo surgery because he was at home na alikuwa alone. It didn't make sense to me. Nikamwambia, it doesn't hurt to seek a second opinion. So akanieleza on Friday, on that Friday, ataenda Upper Hill Medical Center in Nairobi to see a different doctor. So he did. And he tried to call me at about 1. I was in a meeting, I didn't pick. But then I called him back. Akaniambia ameenda kuona hiyo daktari and he needed some help. So after sending that help, akanitumia a screenshot of what the doctor had told him. Because it was in doctor's language, I couldn't comprehend. But the one last message aliniambia, because I still have it on my phone, ni "Mungu akubariki, my brother, I really appreciate." You know, every time our brother needed help, we reached out. Again, as I said, this is not the place to list those things, because it was my wish that tusindikize Diblo without making his funeral to be a social media circus. And, you know, I was not able to be able to prevent that from happening. And I apologize to the family for that. It was not my wish for the circus we've seen the past 2 weeks. There will come a time where we'll speak more of this, but for now, may my brother rest in peace. Oh, sorry, I've been told that my colleagues have to say something. So I'll start with Jackson, who is our creative.
Bwana asifiwe. Kwa familia, kwa watu wa Meru, all the friends, tunasema pole for losing such great talent. I do pray that watoto learn what your father was and let his legacy continue. Karibuni.
Good afternoon, everybody. My name is Josephine. I'm the Administrations Manager, Radio Africa Group.
We are here to condole with the family and friends of Diblo Kaberia. May he rest in peace.
Bwana asifiwe. Naitwa Kathy, administrator, radio side and programming. Na kile nitasema ni tumshukuru Mungu kwa hiyo miaka tulikuwa na Diblo. And let us keep his memory and we cherish his memory. Poleni to the family. Tafadhali.
God is good all the time. Kwa majina naitwa Matthew Zotomax. Mimi ni colleague wa Diblo, na nikiongezea tu kitu kidogo tu, kuna group ilikuwa hapa wakasema walikuwa teammates wa Diblo. The group have reminded me how I first met Diblo. I think tulicheza na wao mahali inaitwa Lare, hiyo team, na tuliwafunga sana, na from hapo ndio mimi urafiki yangu na Diblo ilianzia. Asanteni sana kwa familia, jamaa na marafiki, poleni sana.
God is good all the time. Naitwa Mzee Toldo. Nimekuwa nikifanya kazi na Diblo. Nilikuwa nashangaa ni boss wangu, nashindwa ananikata aje kabla sijaongelelea Diblo jamani. Mimi Diblo sikumjua, tukujuliana pale Radio Jambo. Diblo nilimjua kabla ya Radio Jambo. Kama vile nimesikia alikuwa anacheza bola hapa Kangeta. Alinikuta Majengo. Mimi ni mtu wa Majengo, nimezaliwa Majengo. Akaja pale tukimuita Kabe. Pale kuna jamii ya Wameru sana pale. Na hiyo wakati tulikuwa tunashangaa kama Mmeru anaweza cheza ball. So nilipoona kuna Mmeru anacheza ball, nikawa nataka kujua zaidi. Ndio akaniambia ametokea Mombasa, kuna ndugu yake anakuaga kule. Na akaja kidogo kidogo akacoach team ilikuwa inaitwa Nyambene. Kisha baadaye tukawa tunakutana kutana pale, ndio opportunity ya Radio Jambo ikaja. Huyu Diblo mimi ndio nilimfanyisha audition kwa mzee mmoja anaitwa Bruce Odhiambo, alienda, Mungu ailaze roho yake pema peponi, alitupatia chance ya kufanya hiyo kazi. Audition, yeye alikuja akafanya audition tofauti na watu wengine wote. Wengine wale wote tulikuwa tunawasikiza walikuwa wanasoma habari, mwingine atakuja asome news, mwingine awe kama presenter, lakini Diblo alitangaza mpira. Na yeye ndiye alifanya kitu ya kipekee peke yake, mechi kati ya Villarreal na Barcelona. Ndio nikamuuliza inakuwaje hii ni game ngumu sana La Liga. Ilikuwa ina umaarufu sana, ndio akaniambia shabiki sugu sana wa Barcelona. Hivyo ndio baadaye alipofanya hizo audition, si tulitangulia tukaenda Radio Jambo, hiyo ni 2008 July. Mwezi huo mmoja tukakaa, tukaanza August. Diblo akaja September wakiwa na ndugu yake Arocho. Na sijui kama Arocho hizo siku walikuwa wanateseka, manake sisi pale tumekuwa hatujateseka. Na ukiniangalia utaona mimi niko sawa. Tuko sawa mpaka saizi. Diblo mechi yake ya mwisho tumetangaza kati ya Burnley na timu ya Arsenal. Na kama vile umeambiwa hapa na boss, Diblo hajawahi kuwa mnyonge. Kukiwa na shida yoyote alikuwa anakuja ananiambia, "Toldo, hapa hivi vile tunalipwa tunafaa kuongezwa. Tufanye aje?" Anaambia twende kwa boss. Tunapiga simu na yeye hajawahi tunyima chance ya kuongea na sisi. Tunaenda, tunasikizana and we are happy. That's why kama vile umesikia amesomesha watoto. Diblo nasikitika sana, alikuwa amejenga na hata hakuweza kuingia hiyo nyumba. Sio wengi, wengine hata hatujajenga, lakini Diblo alikuwa amemaliza nyumba na alikuwa ameniambia tutakuja kuifungua Kangeta. Diblo tumebonga bonga naye na ilifika mahali ni kama alikuwa anaona safari yake ni kama inakaribia. Disemba hapa hivi, pole MC, nimechukua muda kidogo, kama vile uliambiwa, sisi ni watangazaji, kazi yetu ni kuongea.
Na ni vile tu tuko kwa mazishi, ungenilipa kwa kuongea, kwa sababu si hulipwa. So, Diblo pale December alianza kunitumia sign kitambo. Akaniambia, "Toldo, mimi next year, mimi sioni kama nitafanya kazi ya kutangaza tena." Kamuuliza, "Unaongeaje? Unaenda wapi?" Akacheka tu. Siku hiyo alikuwa mzima, mzima wa afya. Tukaja February hapo, January, tulitembelea seneta mtarajiwa. Simama tafadhali, anaitwa Woodboy pale Nanyuki. Huyo tunataka tumpe kura ya senator. Tukiwa pale akarudia yale maneno. Alikuwa hasikii poa hiyo wakati, ndio blood clot ilikuwa inamsumbua. Akataka kwenda usiku, nikamwambia huwezi enda. Asubuhi akaniambia, "Toldo, na ule msichana wangu ndio nasikitikia sana. Kwa sababu hii ugonjwa yangu, afadhali ningekuwa malaria. Hii ugonjwa sioni kama nitatoboa." So, ikaja hivyo. Juzi ndio nilikuwa najua alimaanisha nini. Tarehe 10 sikukuwa kazini. Kulikuwa na mechi kati ya Barcelona na Real Madrid. Sio kawaida. Tukitangaza hiyo ball, ilifika mahali mashini zote zikazima, redio ikanyamaza. Tulipata shida kwa boss kidogo. Kumbe Diblo alikuwa anatuambia kwaheri. Kutoka hapo alirudi tu Monday, tukatangaza game ya mwisho kati ya Arsenal na Burnley. Na hapo ndio sauti yake ya mwisho ya Diblo ilikuwa hewani. Otherwise, tutamiss sana, sauti yake tutaimiss sana. Na ningeomba tu kwa dakika 1 tumsindikize Diblo kwa makofi tu ya dakika 1 continuous. Thank you. Mhakiki, lala salama. Tutakutana tena baadaye.
Thank you. Asante sana Radio Africa. Tukiwa hapo hivyo, ningeomba watoto wa Diblo waweze kujoin pale, tupige ile picha. Ya, nipe hiyo anthem ya Barcelona. Watoto wabaki pale, Radio Africa warudi. Naomba Fred Arocho atukupiga picha ya watangazaji na watoto, tafadhali. Tukimalizia coaches, baada ya hiyo picha, coaches tafadhali ujongea karibu. Fred Arocho, naomba tu picha peke yake, naomba tu. Watangazaji wenzao, tafadhali. Watangazaji wenzao, tafadhali. Hatupeani mic tena, naomba. Thank you so much. Mkimaliza hiyo, coaches, uwe karibu. Manake ulisema ile 2,000 yako mpaka tuifanye iwe 3,000 ama 5. Thank you so much. Thank you so much, my brothers and sisters. Thank you so much, my brothers. Number one more. Coaches, karibia please. Asante. Kwa hivyo sasa, naomba turudi. Asante. Asante. Kwa Hivyo, hii nafasi nataka tuchukue dakika moja ama mbili. Coaches, karibia hapa nikuonyeshe hii story vile itaenda haraka haraka. Najua watu wengi si wa cash. Lakini watu wa cash, sijui nitapewa nini hapa haraka haraka. However, tuweke kwako ama tuweke kwa treasurer?